على نهجك مشيت ومنك استقيت نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، وها هي الأيام تمر بسرعة ورمضان ينتهي شيئا فشيئا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا وإياكم، إنه سميع قريب مجيب الدعاء. وها نحن اليوم في الخامس من شهر رمضان المبارك، وما زلنا وإياكم مع حديث أبي هريرة رضي الله عنه كما في الصحيحين، قال عليه الصلاة والسلام: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، والضيف هو من ينزل بك من القرى والأمصار، ويجب عليك أن تكرمه. بل ورد في الصحيحين من حديث أبي شريح خويلد بن عمرو الخزاعي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته. قالوا: وما جائزته يا رسول الله؟ قال: يومه وليلته. ثم قال عليه الصلاة والسلام: والضيافة 3 أيام، فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه. ورد في صحيح مسلم قال عليه الصلاة والسلام: لا يحل لمسلم أن يقيم عند أخيه حتى يؤثمه. قالوا: يا رسول الله، وكيف يؤثمه؟ قال: يقيم عنده ولا شيء له يقريه به. أحبتي في الله، Kwa mara nyingine tunakutana kwenye kigawanyo cha pili cha barnamiji yako ya hadithi ya siku, yakiwa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yanakatika kidogo kidogo, na matendo yetu tutakwenda kuonyeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliyoyatanguliza kutokana na mazuri na yale ambayo kwamba yaliyo mabaya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie yaliyo mazuri na yaliyo mabaya atusamehe, hakika yake ni mweza. Ahibati fillah, tukiwa kwenye siku ya tano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea na hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu kama namna ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, ya kuwa Mtume sallam amesema, na yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Allahu akbar. Turudini katika hadithi nyingine, tumuangalieni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jinsi anavyotoa maagizo. Yamekuja mapokezi mengine kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaamini ya kuwa kiyama kiko kitakuja, anaamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake jaizatahu. Akaulizwa, ya Rasulullah, ni nini makusudio ya jaizatuhu? Akasema Mtume sallama, makusudio yake ni amkirimu asubuhi yake na jioni yake, ama amkirimu kwenye siku yake na usiku wake, bimaana amkirimu siku mzima. Kisha akabainisha Rasulullah sallama muda ambao kwamba anaruhusika mgeni kuketi kwa ndugu yake, akisema wadhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni ni siku tatu, unaketi unaangaliwa asubuhi na usiku kwa muda wa siku tatu. Kisha asema Mtume sallama, baada ya hapo, endapo atakuweka mwenye nyumba akakuangalia akakulisha, basi kile anachokulisha itakuwa ni sadaka kwake na anapata thawabu kwa kupitia hilo. Na yamekuja mapokezi mengine, Mtume sallama anamkataza huyu ambaye kwamba mwenye kwenda kutia ugeni kwa ndugu yake ambaye kwamba hajiwezi. Yamekuja mapokezi kwa Muslim, asema Mtume sallama, si halali kwa Muislamu yoyote awe ataketi kwa ndugu yake mpaka awe atamtia madhambini. Akaulizwa, ya Rasulullah, vipi atamtia madhambini naye amekwenda kumtembelea kwa njia ya ugeni? Mtume sallama akasema, atamtia madhambini kwa kuwa ameketi kwake yeye na hana kitu cha kumlisha, mpaka anampelekeshea, anakwenda kuchukua deni, kwenda kukopesha, anakwenda anaandikisha mahali, anambebesha mambo ambayo kwamba hana nafasi nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe dini yetu, hakika yake ni mweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.